Jina la mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa kipindi cha siku kadhaa zilizopita kufuatia tukio la siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi huu wakati wa ibada ya mazishi huko Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega.
Please, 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 please.
Katika video iliyosambazwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, mbunge huyo aliyenaswa kwa kamera anadaiwa kushambulia mwakilishi wadi wa Malaha-Isongo-Makunga Peter Walunya Indimuli. Ni tukio hili ambalo limevutia tume ya kupambana na ufisadi EACC ambayo imemwagiza Salasya kufika katika afisi zake huku ikichunguza mienendo yake kama afisa wa serikali. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak amesema kwamba madai haya yanajumuisha masuala mazito ya kimaadili na iwapo ni kweli utakuwa na ukiukwaji mkubwa wa uadilifu na matakwa ya kimaadili yanayoongoza mienendo ya maafisa wa serikali kwa mujibu wa sura ya 6 ya Katiba na Sheria ya Uongozi na Uadilifu mwaka 2012. Fauka ya hayo, Twalib alisema tume imeanzisha uchunguzi kuhusiana na suala hili ili ichukue hatua zifaazo kwa mujibu wa sheria, na kufikia hapo unahitajika kufika katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi EACC Nairobi siku ya Jumanne tarehe 23 saa 3 asubuhi uhojiwe na kurekodiwa taarifa.
And had directed that the accused to avail documents.
Salasya alishtakiwa kwa kushambulia mwakilishi wadi huyo na kupewa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 50,000. Muda mfupi baada ya kuachiliwa,
I want you to come here, apologize to the nation because you did these things without my knowledge.
Salasya ambaye si mgeni wa utata
Tokeni hapa.
aliongoza baadhi ya wazazi wenye ghadhabu wa shule ya upili ya St. Gabriel kuvamia shule hiyo na kumfurusha msimamizi wakimshtumu kwa kushindwa kudumisha viwango vya kitaaluma vya shule hiyo. Wabunge wengine ambao wamewahi kukabiliwa na tume ya EACC ni pamoja na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai, mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi na kiranja mkuu wa bunge la kitaifa Silvanus Osoro. Abdiaziz Hashim, Darubini.